Viongozi wameona kama kiboko ya wachawi anatumia vibaya nguvu ambazo amepewa.
Kiboko wa Wachawi labda alijiunga na chama chenu cha Freemason muda gani?
Kiboko ya wachawi alijiunga na chama cha Freemason miaka 4 iliyopita akiwa kwao nchini Kongo. Baada ya hapo alikuja kutoa huduma zake Tanzania, lakini alichokuja kuomba kwenye chama cha Freemason, yeye aliomba kupewa nguvu za miujiza. Wakati ukiangalia kama mimi nimeomba pesa, nina pesa, ila yeye kiboko wachawi aliomba nguvu za miujiza, kwa sababu kwenye chama unaomba kitu kimoja, unaomba nguvu, umaarufu au pesa. Kwa hiyo yeye aliona kwamba kupata nguvu za miujiza ndio kitu kizuri.
Kumbe yeye alikuwa ni mwanachama halisi wa Freemason. Na je, alijiunga akiwa hapa Tanzania au alijiungia, mlimuunganisha akiwa akitokea huko Kongo?
Alijiunga akiwa huko huko Kongo, aliingia hapa Tanzania, kwa kuwa Kongo hakuna makao makuu ya Freemason. Kuna Tanzania, Kenya pamoja na Zambia ndio kuna makao makuu. Kwa hiyo kwa kule Zambia, kwa kule Kongo hakuna makao makuu, ndio maana alikuja kuamua kuingilia Tanzania. Kuna wengine ambao wapo Kongo wanaingilia Zambia, kuna wengine wanaenda Kenya. Kwa hiyo yeye aliamua kuja hapa Tanzania.
Kwa nini mnapenda kulivaa vazi jekundu? Tunaona pia yeye Kiboko wa Wachawi alikuwa anavaa mavazi ya maajabu, ana mabodyguard, anatisha, ana fedha nyingi. Kwa nini mnapenda kuvaa hili vazi jekundu?
Vazi jekundu ni zinavaliwa siku maalum kwa sababu tuna mavazi aina tatu. Kuna mavazi mekundu, kuna mavazi meusi na pia kuna mavazi kuna meupe, meusi na mekundu. Kwa hiyo vazi jekundu linavaliwa siku ya kutoa kafara. Kwa maana kama leo umenikuta nilikuwa kwenye ibada ya kafara, ndio maana nimevaa vazi jekundu. Siku nyingine ukinikuta nitavaa vazi jeusi, siku nyingine nitavaa vazi jeupe. Kwa hiyo kuna maana tofauti tofauti ndani ya chama.
Kiboko wa Wachawi bado amekuwa ni gumzo kwamba je, mlishindwa kumstiri kama wanachama asiweze kuumbuka kulingana na utapeli aliokuwa anaofanya? Maana kuna vijana mbalimbali wamepita wanaeleza kwamba amedhulumiwa milioni zisizopungua 500. Hili linakaje?
Sasa kwa nini chama hakijamstiri? Chama hakijamstiri kwa kuwa huyu kiboko wachawi alikuwa anatapeli raia wema au maskini, kwa kuwa yeye uwezo wake ulikuwa ni wa nguvu tu, alikuwa kwenye chama kupata nguvu na miujiza, hakuwa anapata pesa. Kwa hiyo baada ya kuwa ananyang'anya mali ya watu wanyonge, chama kikaamua kumuumbua na kumfanyia vile ambavyo amefanya. Kwa hiyo angekuwa yuko tu amenyoka kwenye misingi mizuri, chama kisingemuumbua. Kwa hiyo kimemuumbua kutokana na kwamba chama kimekasirishwa. Chama cha Kifrimasoni hakipendi udhulumaji, chama cha Kifrimasoni hakipendi utapeli.
Kwa nini chama chenu kimekuwa kikitumika kama mwavuli, baadhi ya viongozi wa dini wakitumia kama mwavuli kwa ajili ya kukusanya watu na kuweza pia kupata sadaka za kutosha ambao kwao wanachukua kama maokoto? Hili swala limekaaje? Kwa nini wanatumia Freemason kama mwavuli wa dini za kawaida?
Lakini wanachokifanya ni kwamba wanaponya, wanasaidia, na zile sadaka ni kwamba ni wanaombea watu. Kwa hiyo wakiombea watu wakipata kile wanachostahili, kwa chama kimewaruhusu wachukue sadaka. Kwa hiyo ni wale ambao wanafuata misingi, ukiambiwa hiki fanya, kile usifanye, hiki fanya, chama kitakusitiri.
Mna mpango wowote labda kama Freemason kuingia kwenye majumba mengine ya kistarehe, pia ukiachana na dini tu, maana kwenye dini tumeona mnatumia viongozi wa dini. Je, kwenye majumba haya ya starehe mnatumikaje?
Freemason hatumpangii mtu akipata pesa kwa kutumia, ataenda kutumia hata kwenye majumba ya starehe, kokote anakojisikia, anachojisikia kufanya anafanya. Kwa hiyo Freemason haiwezi kukupangia masharti ya matumizi ya pesa, itakupangia masharti mengine, ila masharti ya pesa haupangii kwamba ukatumie kwenye nini. Kwa hiyo Freemason haiwezi kukupangia matumizi ya pesa.
Tunashukuru kwamba mmekuwa mkiwaunga mikono watu sasa hivi kwamba waandishi wa habari wanaweza kupata interview ni hii, lakini shida inayokuja, kwa nini mmekuwa mkitoa kafara nyingi?
Kafara ni sehemu ya ibada na huwezi kufanikiwa pasipokuwa na kafara. Ukiona mtu anakwambia yuko Freemason na hatoi kafara ni mwongo, ila tu inategemea na hiyo ni kafara ya nini. Kuna kafara za wanyama, kuna kafara mbalimbali za kutoa.
Za kutoa sadaka kwa watu. Kwa hiyo ni vitu vingi, ni vitu vingi. Kwa hiyo huwezi kufanikiwa pasipokuwa na kafara.
Kiboko ya wachawi naye alikuwa anafanya hizo kafara kwa ajili ya kuteketeza mambo yake.
Siwezi nikalizungumzia swala la yeye kwamba amefanya nini, yani kwamba alipewa kafara gani, lakini ninachoweza kukuambia kwamba Kiboko ya Wachawi alikuwa ni mwanachama na alikuwa ni namba 750. Kwa hiyo nikikwambia hivyo wewe huwezi kuelewa, lakini namba 750 ni alikuwa mtu ambaye kwenye upande wa miujiza ambaye ametaka miujiza, lakini mimi ni mwanachama hai. Hata ukichukua simu yako nikikutajia namba zangu ukiziingiza hapo utaona kabisa huyu ni mwanachama, kwa sababu mitandao ya kijamii yote inamilikiwa na viongozi wa Freemason.